Yani sio kama eti haijaandikwa eti kwamba eti mwanaume ndo peke yake anastahili kumpa mwanamke pesa. Hata wewe mwanamke ukiwa nazo unatakiwa umspoil mwanaume wako. Hata kama hauna hicho kidogo ulichokuwa nacho. Mtu anaridhika, anaona mpenzi wangu kaniletea hiki. Mpenzi wangu kanifanyia hiki. Hayo ndo mapenzi. Hamna mapenzi ya upande mmoja eti mwanaume ndo anatakiwa kugharamikia kila kitu. Kama una uwezo, hata kama huna, mpe hicho hicho kidogo ambacho uko nacho. Atafurahi. Unajua mpenzi wangu anapenda hiki. Spoil your man. Yeah, just spoil him.
Sawa. Kuna mtu aliniambia
Mi mpenzi wangu atapata raha sana. Mpenzi wangu popote ulipo, mtarajiwa, utapata raha.
huyo sasa hivi hapati raha.
Hamna sasa hivi bado, yani atapata tu raha. Kuna mtu
Okay. Cameraman wangu aliniambia mbona kama Badi anamkopi sana Gigi.
Gigi ni dada yangu. Gigi ni dada yangu. Alafu Gigi mwenyewe kashaniambia, wewe upo kama mimi, yani hadi akili zako. Yani mimi niko kama yeye. Yaani ukiniona mimi, if you see me, you see her. You see her, you see me. I'm not copying. Gigi kazaliwa mwezi wa 6. Badi Badi kazaliwa mwezi wa 6. You know what I mean? Full stop. But she's a Gemini and I'm a Cancer.
Tunaongea lugha ya mababi.
Kwa sababu Barbie, Badi Badi, bad girl Nana. I am Badi Barbie. Anaangaliwa. I have a lot of fans. Wanatokea nchi mbalimbali. And wao ndo wamenifanya mimi nijifunze Kiingereza. Right now, I know how to speak English. I know how to speak English. Wamenifundisha Kiingereza, so right now, hata ukinisema pale, I know what you say, my nigga. Oh, sitetwi. Sitetwi. Bado Kifaransa, Kispaniora, blaregerera, everything. Yeah.
So Badi girl umependeza ndugu yangu. Sio sema umependeza, ni kawaida yako kupendeza. Yaani nikiangalia makeup yako naona kabisa kuna urembo fulani hivi, lakini pia macho yako mashallah, mazuri. Macho yako ndio yalivyo rangi au ni zile lens wanaita?
Actually, mimi nimezaliwa hivi. Wengi wanahisi kama mimi ni so mbongo, but to be honest, yani mimi tu nina characterism ya mtu wa nje. Yani unaweza ukanijua kama Black America. Lakini mimi ni mbongo jamani. Mimi ni Mtanzania and I'm proud of my country. Yani mimi ni yani najipenda, napenda nchi yangu, napenda mafans wangu na natamani waendelee kunisupport kwa sababu nina surprise nyingi tu kwa ajili yao. Nawapenda sana. Yeah. Bobrisky.
Anaambia hizo nyusi kama ataka kupaa.
Ah, na fly, oh my God. Watu support sana sisi wasanii, watu support sana, tunawapenda, tunafanya vitu vingi, vingine hamvijui kwa ajili yenu, kwa sababu tunataka nyie kila siku mtuone wapya, mtuzidi kutu support, tuzidi kufanya vitu vizuri kwa ajili yenu. We are willing to do anything for you. We love you. Yeah.
Mastaa wa bongo hawa wa kiume ni mwanaume, ni star gani ambaye ana sifa za kudate na Badi girl?
Ah, kiaje?
Kwa mastaa wa bongo, kwa jinsi ambavyo unaangalia sifa zao vile ambavyo walivyo, ni yupi ambaye unahisi huyu at least ningeweza kudate naye?
Mi sina type, lakini kuna msanii nampenda sana. Yaani sijui hata niongee nini, lakini nakupenda. Sitaki kukutaja lakini nakupenda, unajijua. Yaani unajijua. Sikosekani kwenye DM zako.
Niambie nani huyo?
Lema.
Huwa unaganda kwenye DM yake.
Yaani nampenda. He's just my type.
Hata mimi nimeona ulivyosema nakupenda, nyusi zikavibrate.
I love that man. Yaani Dagigi popote ulipo. Lema siku akija, this is me, my turn. Hey. Baya ni wa kwako. Na Lema, uh-uh. Huyo ni wangu.
Hivi mastaa wa bongo huwa wana slide kwenye DM yako?
Of course, na ni wakubwa, wana blue tick, ni wakubwa. Wana slide. And then so kama ni kunitongoza, sina, yani wengine wananitumia, yani we are friends. Yani ni kama wananiona ni mdogo wao, wanapenda vituko vyangu vya TikTok, wana slide, tunachati, na mimi sina hizo za ku ya sina. Na sio kama ukiwa wamekufuata basi na wewe uende ukadate nao. Sijawahi kudate na msanii yoyote. Yeah.
Utatamani kuwa na mtoto. Mtoto huyo naamini kwa haraka haraka kwa picha ya mwanadamu huwa tuna Kama tuna ile kuumba mtoto wetu, natamani mwanangu awe hivi, awe na unywele, awe na macho fulani hivi mazuri. Mimi nataka nikupe hii hapa, umcreate mtoto wako kwa kutumia character za wasanii wa Bongo. Kama ni macho yatoke kwa mtu fulani, kama ni nywele zitoke kwa mtu fulani. Angekuwaje mtoto wako?
Wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo. Wasanii wa Bongo. Bana, mimi nataka kuzaa na mzungu. Nataka mtoto wangu awe na macho ya blue. Awe kibonge, awe na mashavu. Kama sio kibonge simtaki. Yaani hapo hapo hospitali mgawe. Nataka mtoto kibonge. Yaani nishindwe kumbeba.
Bonge.
Ndio nampenda.
Kwa muonekano bonge ule kama Harmonize.
Kama Nicki Minaj. Wa Harmonize, yeah, wa Harmonize. Mashavu, yeah, Harmonize. Nampenda Harmonize. Yeah, lakini sitaki mtoto wangu afanye na Harmonize. Yeah.
Harmonize unampenda kivipi?
Muziki yake mizuri, Harmonize ni star. Yeah.
Babi mie, babi, bad girl umeshamaliza.
Barbie Mia,
Bad girl.
why are you confusing me? Stop confusing me with Barbie Mia. Barbie Mia. Barbie Mia.
Kumbe kama unamkataa.
Ni mwanangu. Yeah, siwezi kumkataa. Tumetoka mbali, tumeishi wote, yani ni mwanangu. Siwezi kumkataa. Sasa hivi ni msanii mwenzangu, I mean. Yeah.
Sawa, nyimbo za basi sawa, CEO wa Bad Girl World kama sikosei. CEO sasa hivi ushajua kirefu chake, right?
Of course. But I can't, you know? Yeah.
Tuambie sasa kwa sababu hatujui. Kuna watu watasema haujui.
Watasema sijui the meaning of CEO. Kwa nini sijui the meaning of CEO jamani?
Miaka 3 imepita sasa, lazima utakuwa unajua, waambie kuwa unajua.
Najua maana ya CEO. CEO. Kwanza tuanze na C. Bwana sijui kwanza. Hiyo wasituchambe sana jamani. Tunashinda hadi kuwema. Vichambo ni vingi.
Basi sawa.
Ila hata mkituchamba sisi tunawapenda hivyo hivyo. Hatujawahi kuwachukia, tunawapenda. Actually mimi nachekaga so. Yaani mimi kwanza sijawahi kununa. I'm just smiling, yeah. Ndio nilisemaga Rayvanny ni mtindiga. Nilisema kweli, to be honest. Designer wa Rayvanny before, he was not giving. Yani alikuwa anavaa too much green, too much, yani rangi ambazo sio. Yani kwa Rayvanny, Rayvanny ni mweusi, ni mzuri. Mkaka yule ni mzuri. Yes. Lakini sasa design yake kwa na mwalibu, yani tunamwona kama vile hajui kuvaa. Lakini mimi nilikuwa najua hana muonekano wa kuvaa. Lakini designer wake wa sasa hivi, sijui ndo designer, sijui ndo mwanamke aliyempata, I don't know whoever anayemvalisha Rayvanny kwa sasa hivi. Rayvanny anapendeza. Yaani tukitaja top 5 za wasanii wanaopendeza, Rayvanny hakosekani kwa sasa hivi. Yuko hit.
Mtindiga ulikuwa unamaanisha nini?
Okay, maana ya mtindiga jamani. Mtindiga yani ni mtu ambaye anachokifanya anachovaa hapendezi. Yaani kama mshamba, yani maana mtindiga ni mshamba. Yani bado hajafika zile level za unyamwezi. Yeah, ndio nilichokuwa namaanisha before.
Ni msanii gani mkubwa sasa hivi ni Mtindiga?
Hivi unafikiri mimi hata nawafuatilia? Yaani sifuatilii mavazi yao. Why Rayvanny? Rayvanny he's my friend. Umenielewa? Ehe. Sasa mimi unajua ukimpenda mtu lazima umwambie bwana, hapa bwana mimi sikuelewi. Hapa unaeleweka, fanya hiki. Unajua siku zote ambaye anakuponda ni anakupenda. Siku zote mtu anayekuponda anakuelewa, anaku appreciate kwamba anataka utoke kule. Kwa mfano mimi before alikuwa ananiambia usitumie this kind of skin color, nini lotion hii. Mafans wangu hao sio kama walikuwa wanipendi, walikuwa wananipenda, hawakutaka niwe na rangi ile. Lakini look at me now.
Shining.
Jamani, pesa tamu. Yaani pesa sabuni ya roho. Afu hamna mtu mbaya. Demu wako mvalishe vizuri. Yaani hamna mtu mbaya. Demu usipende eti sijui kuna wanaume siku hizi hawataki wanawake zao, wanataka kwenda kuchukua wanawake wengine.
Unamtamani vipi mwanamke ambaye amependezeshwa na mwanaume mwenzio? Unatakiwa umpende huyo wa kwako, umvalishe, umgaramie, maana huyo mwenzio kagharamiwa. Usikie siku hizi watu wanapotea. Ogopeni wanawake za watu jamani. Afu waheshimuni. Afu pia mheshimu brandi za watu. Yani utakiwi wewe mwanamke wako mblandi, mvalishe mawigi, mvalishe nini, atabadilika tu. Lakini kama hajapewa uzuri, hawezi.
Tindiga.
Bado.
Okay, tumemaliza.
CEO. Bana mimi nimewambia shule sijaenda. Mbona mnanifanyia hivyo? Definition siwezi. Siwezi bana.
Ila wewe ni CEO.
Mimi ni CEO, lakini definition siwezi kuwatajia. Ila ni CEO, yani tena ni CEO. Hey, yani msiniweke kwenye kundi. I'm not cheap. I am expensive. Everything I do is icy. Okay.
IC hiyo C inaweza kaa pia kwenye CEO pale.
Okay, yes. You know, hivyo yani. Iko hivyo.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako CEO.